Karibu katika simulizi mpya ya ujasusi katika vita vya Ukraine na Russia. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Russia na Ukraine wana historia moja tangu mwanzo. Historia yao inafanana kwa kila kitu, ni damu moja. Ni jamii moja na kabila moja. Ni watoto wa baba moja, damu yao ni kutoka kwa babu yao Rurik of Ladoga. Wote ni jamii ya Slavs kutoka kabila la Varangian, asili yao ni eneo la Vistula. Eneo hilo la Vistula ni eneo la mpaka wa Poland, Sweden na Finland ya sasa. Zamani iliitwa Ladoga, baadaye ikaitwa Rus, kisha ikaitwa Kievan Rus. Baada ya mgawanyo mwaka 1550, ikazaliwa Russia na Ukraine, lakini Ukraine hii ya sasa ilianza kuibuka baada ya mkataba wa Riga, nitaeleza hii huko mbeleni. Lakini kubwa la kuzingatia hapa ni kuwa kati ya Ukraine na Russia nchi ya kale zaidi ni Ukraine. Ukraine ndio mama wa Russia. Russia akatoka tumboni mwa Ukraine. Mji wa Kiev ndio mji mkuu wa kwanza kuanza kabla ya Moscow. Russia kazaliwa baada ya Ukraine ya awali yani Kievan Rus kuparanganyika yani kuvunjika. Historia ya Ukraine na mji wa Kiev inaanza toka karne ya 7 huku Russia ya sasa ni zalio la mfalme Ivan the Great karne ya 14, hili nitalieleza huku mbeleni pia. Basi bwana, hawa ni damu moja, jamii moja na ardhi waliotoka ni moja. Wote humtambua Rurik of Ladoga kama muasisi wa ardhi zao. Wote wanachangia historia moja ambayo iligawika mwaka 1240 baada ya uvamizi wa Mongols. Tutaliona hili kwa kina pia huko mbeleni. Hivyo basi, muasisi wao ni kiongozi aliyeitwa Rurik of Ladoga. Alikuwa ni chifu wa jamii ya Varangian ambaye mwaka 862 baada ya Kristo alivamia na kutawala kabila la Novgorod. Akatanua himaya na kutawala eneo lote lililokaliwa na Slavs. Huyu Rurik ndiye anachukuliwa kama mwanzilishi wa nasaba ya Rurikid iliyotawala himaya Ladoga, ambayo kwa sasa ndio zilipo nchi za Russia, Ukraine, Belarus, Poland, Estonia na ukanda wote wa Ulaya ya Kati. Rurik alianzisha dola ya Novgorod ambayo ndiyo baadaye ilikuja kuitwa Kievan Rus, yani Ukraine na Russia sasa. Kulingana na simulizi kutoka jamii za Radziwill na Hypat, inaeleza kuwa miaka 862 mpaka 864, kikundi kikubwa cha wahamiaji kutoka Viking, yani Sweden ya sasa, waliweka makazi eneo la Ladoga wakiongozwa na Rurik. Rurik akaongoza vikosi kuvamia Novgorod, wakajenga ngome eneo hilo karibu na mto Volkhov. Rurik aliongoza uvamizi na kuteka maeneo yote kuzunguka mto Volkhov mpaka eneo la Volhynia. Mfalme Rurik alisalia madarakani hadi mwaka 879 alipofariki dunia. Rurik of Ladoga alifariki kifo cha kitandani mwaka 879 baada ya Kristo. Kabla hajafariki Rurik alitoa wosia kuwa ufalme wake uende kwa rafiki yake Oleg, ambaye atatakiwa kumlea mwanaye wa kiume Igor, kwa kuwa kipindi hicho mwanaye Igor alikuwa bado mdogo sana. Oleg alipochukua madaraka akahamisha mji mkuu kwenda Kiev baada ya kufanya uvamizi na kuwashinda wenyeji na kuwaua watawala wa eneo hilo na kisha kuanzisha himaya ya Kievan Rus. Himaya hiyo ilitawala eneo hilo mpaka Igor alipokuwa mkubwa. Igor the Old alichukua madaraka na kueneza utanuzi wa himaya ya Kievan Rus kuelekea kusini mwa mto Desna. Yeye ndiyo alijenga ngome za kusini kuwadhibiti wafanyabiashara wa Scandinavia kuvamia himaya yake. Baada ya Igor the Old kufariki mwaka 945 baada ya Kristo, ufalume na utawala ukaenda kwa mwanae Olga. Huyu Olga ndiyo hufahamika kama Olga the Kiev. Yeye ndiyo mwenye historia ya kujenga jiji la Kiev. Ukifika kaskazini mwa jiji la Kiev kuna sanamu refu la mwanamama ambalo ndio refu kuliko sanamu zote kwenye jiji hilo. Sanamu lile huitwa Saint Olga.
Baada ya kifo cha mfalme Olga, madaraka yakarithiwa mwaka 925 baada ya Kristo na Sviatoslav the Brave. Huyu alikuwa jemedari mkuu wa Kiev. Ni mmoja ya wafalme maarufu wa dola ya Kievan Rus. Umaarufu wake unatokana na kushinda vita nyingi za mashariki na kusini mwa Ulaya, ambazo zilisababisha kuanguka kwa mataifa makubwa mawili ya Ulaya wakati huo, ya dola ya mwanzo ya Bulgaria na dola ya Khazaria na dola ya kwanza mashariki Slavic. Hawa Slav wa mashariki ndio eneo la Poland ya sasa. Baada ya kifo cha mfalme Olga, madaraka yakarithiwa mwaka 925 na Sviatoslav the Brave. Huyu alikuwa jemedari mkuu wa Kiev, ni mmoja wa wafalme maarufu wa dola ya Kievan Rus. Umaarufu wake unatokana na kushinda vita nyingi za mashariki na kusini mwa Ulaya, ambazo zilisababisha kuanguka kwa mataifa makubwa mawili ya Ulaya wakati huo, ya dola ya mwanzo ya Bulgaria na dola ya Khazaria na dola ya kwanza mashariki Slavic. Hawa Slav wa mashariki ndio eneo la Poland ya sasa. Baada ya kifo cha Sviatoslav the Brave, ufalme ukaenda kwa mfalme Yaropolk wa kwanza Sviatoslavich mwaka 972, ambaye alitawala mpaka mwaka 978, kisha karithiwa na Vladimir the Great. Huyu mama yake alikuwa ni kutoka Nordic. Nordic ni jamii ya Norsemen au watu wa North. Hawa walikuwa ni kundi la jamii ya Germanic ambao walizungumza lugha ya kale ya Norse. Huyu Vladimir the Great aliongoza vita na kuteka eneo la Belarus hadi bahari ya Baltic na kuimarisha mipaka dhidi ya uvamizi wa Bulgaria, makabila ya Baltic na wahamiaji wa mashariki. Ni kipindi chake Ukristo uliingia Kievan Rus. Alipokea Ukristo kutoka himaya ya Byzantine iliyoeneza Ukristo wa Orthodox na yeye kuwa Mkristo wa kwanza. Vladimir alikuwa Mkristo mwaka 988 na kaifanya dola ya Kievan Rus kuwa ya Kikristo. Kwa sababu hiyo mpaka leo hujulikana kama Mtakatifu Vladimir. Kisha mwaka 1015 madaraka yakaenda kwa Sviatopolk the Cursed, ambaye alitawala mpaka mwaka 1019, na mrithi wake akawa Yaroslav the Wise, ambaye husifiwa kuyaunganisha upya koo zilizoanza kuparanganyika kufuatia mpasuko uliofanywa na baba yake Sviatopolk, ambaye aliupata ufalme kwa kumuua kaka yake Olega the Order. Dola ya Kievan Rus iliendelea mpaka uvamizi wa vikosi vya Wamongoli vilipovamia mwaka 1240. Kwa hiyo kama nilivyosema huku awali ni kwamba mababu wa Urusi na Ukraine walikuwa sehemu ya jamii ya Slavic iliyoitwa Kievan Rus, ilianzishwa na mfalme na chifu wa pili Olegi katika karne ya 9. Faith Hillis, profesa wa historia ya Urusi kutoka chuo kikuu cha Chicago, anasema kwamba eneo la bahari ya Baltic na bahari Nyeusi ilipo sasa Ukraine, iliishi jamii ndogo ya Slavs karibu miaka 1000 iliyopita. Jamii hizi ziliamua kuungana na kuunda nchi mpya chini ya uongozi wa wafanyabiashara wa Scandinavia wanaosafiri kutoka Scandinavia kwenda Byzantium kupitia mto Dnipro. Nchi hii mpya iliitwa Kievan Rus na mji mkuu wake ulikuwa unaitwa Kiev, ambao ni mji mkuu wa Ukraine sasa. Watu hawa wa Slavic hawakuwa raia wa Ukraine wala Urusi. Pia ilijumuisha jamii zisizo za Kislavon kama vile jamii za makabila ya Oghuz, Mongols, Waislamu wa Iraq na India na Wayahudi. Sasa tuendelee. Karne ya 13 jamii wa Mongol walivamia Kievan Rus. Uvamizi huo ulifanyika Mei 31 mwaka 1223. Majeshi wa Mongoli ya Genghis Khan yakiongozwa na kamanda Subutai yaliwashinda majeshi ya Kievan Rus kwenye vita iliyopiganwa kwenye mto Kalka. Vita hivi vilikuwa ushindi mkubwa kwa Mongol katika kudhibiti Ulaya ya Kati. Katika vita hivi askari wengi wa Rus walipoteza maisha huku Mongol ikipata hasara ndogo. Idadi kubwa ya watu wa Slavic hapa iligawanywa katika sehemu tatu kubwa. Baadaye mgawanyo huu ulizaa Russia, Ukraine na Belarus ya sasa. Katika karne ya 14 wakati dola ya Mongol inaanguka kufuatia kuibuka kwa dola ya Ottoman iliyoanzishwa na mfalme Osman Ghazi, mwana wa Ertugrul Bey kutoka ukoo wa Oghuz Ghazi, muasisi wa kabila la Kai na jamii ya Seljuk. Huyu Oghuz Ghazi ndio muasisi wa nchi za Turkey, Turkestan na Uzbekistan. Nitaeleza habari zake siku za usoni. Turejee kwenye hoja yetu. Baada ya kuanguka kwa dola ya Wamongol, Kulikuwa na tishio jingine la uvamizi wa mji wa Kiev. Poland ilikuwa inajiandaa kupanua mipaka yake na uongozi wake ulikuwa mikononi mwa wakoloni wa Kirumi. Kumbuka Poland ni wale Slavs wa mashariki. Faith Hillis anasema, Poland na Lithuania waliungana katika karne ya 16 na kufahamika kama Kingdom of Poland na the Grand Duchy of Lithuania. Walianza kueneza himaya yao kuelekea eneo la kusini. Himaya hii ilikuwa mojawapo ya nchi kubwa zaidi na yenye watu wengi zaidi Ulaya karne ya 16 hadi 17. Ilikuwa na takriban kilomita za mraba milioni 1 na mpaka kufikia mwaka 1618 ilikuwa na idadi ya watu karibu milioni 12. Kingdom of Poland and the Grand Duchy of Lithuania iliundwa tarehe 1 Julai mwaka 1569 chini ya mfalme wa kwanza Augustus of the First. Hivyo dola hii ikaivamia Kievan Rus na mji wa Kiev ukawa chini ya utawala wa Poland Lithuania. Historia ya Russia na Ukraine iliingia katika sura mpya tena katika mwaka 1462 pale mfalme Ivan the Great alipoanza kuikomboa tena Kievan Rus. Alifanikiwa kuunda himaya ya Russia Mashariki. Jina Russia na Belarus yanatokana na jina la Rus kutoka kwenye jina Kievan Rus. Hivyo Ivan the Great akapendekeza eneo la mashariki aliyolikomboa liitwe Russia kutoka neno Rus. Ndiyo maana yeye huitwa Ivan the Russia, sababu ndio mkombozi wa Russia ya pili baada ile ya Rurik of Ladoga na Oleg kufutika. Ivan alijenga Russia kutoka kwenye dola ya Novgorod iliyokuwa chini ya Poland na Lithuania. Hatimaye mwaka 1470, baada ya vita vingi na kupata ushindi kwenye ile vita ya mto Shelon iliyopiganwa eneo la Dvina, ilipelekea Novgorodians kusalimu amri mwaka 1471. Mpaka mwaka 1480 maeneo yote ya Kiev, Crimea, Lithuania Mashariki ilikuwa imeshachukuliwa na Ivan the Great. Hali hii ikamfanya kufanikiwa kuunda himaya mpya ya Rus Mashariki, yani Russia. Ivan the Great hufahamika kama ndio mfalme aliyeifufua tena Kiev Rus. Hivyo Faith Hillis anaelezea, hii ilikuwa hatua kubwa ya mambo kuanza kugeuka, ambapo majadiliano juu ya masuala ya utaifa yalianza na yanaendelea mpaka katika zama za sasa. Katika karne ya 14 mpaka 18 ulikuwa wakati Russia ilipounda himaya ya Warusi ikijumuisha sehemu ya mashariki ya Ukraine. Jina la Ukraine au Kievan ya mashariki ilikuwa ikiitwa Novorussia, yani Russia mpya. Wakati huo huo sehemu ya upande wa magharibi ilibaki kuwa chini ya Austria na kisha baadaye chini ya utawala wa nasaba wa himaya Austro-Hungarian. Mfalme wa Russia Tsar Alexei Mikhailovich akalitoa kama zawadi jimbo la Volynskaya kwa Ukraine mnamo mwaka 1654. Kimsingi majimbo yote ya Ukraine ya sasa, yani kuanzia mashariki, magharibi na kusini, ni mali ya Russia. Mfalme Mikhailovich alifanya hivyo ili kuongeza urafiki na kupunguza uadui na Kievan ya magharibi. Mipaka ya Ukraine ya sasa ipo kwa mujibu wa mkataba wa mipaka ya Pereyaslav Treaty wa mwaka 1654 chini ya mfalme Mikhailovich. Haya majimbo yote Ukraine ilikuwa ikimegewa kidogo kidogo kutoka katika himaya ya Russia kama zawadi hadi hapo Ukraine ilipofika leo. Mfano wa majimbo hayo ni pamoja na majimbo ya Kharkiv Oblast, Luhanski, Donetski, Dnipropetrovsk, Zaporozhye, Khersonski, Nikolaevski na Odeski. Hata mwaka 1922, Vladimir Lenin alilitoa kama zawadi jimbo la Kharkiv kwa Ukraine, pia Khrushchev Nikita akalitoa kama zawadi jimbo la Crimea mnamo mwaka 1954 kwa Ukraine, huku Joseph Stalin akitoa majimbo manne ya magharibi yaliyopo mpakani mwa Poland kama zawadi kwa Ukraine. Majimbo hayo ni Lviv, Zakarpattia, Ivano-Frankivsk na Chernihiv. Lakini pamoja na yote, historia ya nchi hizi inatuonyesha kuwa himaya ya dola ilianzia Kiev, mji mkuu wa Ukraine ya sasa, kwa zaidi ya miaka 1600, na kisha himaya ikarudi Moscow, yani Russia, mwaka 1500, kipindi cha mfalme Ivan the Great. Je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana, mimi naitwa Ananias Edgar.